16 wakiwemo wanafunzi kutoka eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia, wamenufaika na visodo pamoja na uhamasisho kuhusu mimba za mapema haswa wakati huu wa korona kutoka kwa wakfu mmoja kwa jina Wezesha Binti. Robert Malala anakamilisha taarifa hiyo.
Akiongea wakati wa hafla hiyo katika eneo la Congress Ward ya Matayos Kusini, eneo bunge la Matayos, na vilevile katika mtaa wa Ebeneza mjini Busia, mwanzilishi wa wakfu ya Wezesha Binti Tabitha Naholi amesema kwamba lengo kuu la kuanzisha mradi huo ni kusaidia wasichana ambao wanatoka katika familia zisizojiweza, ambao wanakabiliwa na changamoto si haba kupata visodo, huku baadhi yao wakilazimika kuacha masomo.
Kwa sababu walikuwa na changamoto ya kupata sodo, wengine walikuwa wanachukua vitu zenye si hygiene kama rugs, vitambaa, beddings ama mattress. Menstruation is not something that you choose because by virtue of the fact that you are a woman, you menstruate. So I was saddened to see that young girls who came from where my parents came from and where my hometown is didn't have access to sanitary towels. So I decided to use the privilege that I have to be able to help them and empower them to get access to something that's sustainable that can last them for 3 to 5 years.
Naholi amesema kwamba kaunti ya Busia imeathirika zaidi haswa wakati huu wa msimu wa korona, huku wasichana wengi wakijikuta kwenye utata wa mimba za mapema, na sasa amelenga kunufaisha zaidi ya wasichana 1,000.
Hapa Busia tumekuja kuhakikisha kwamba wasichana 1,000 wako na access to reusable pads. So tutaenda round county nzima kwa all the 7 sub-counties so that especially during this corona period where funds are tight, they don't have to worry about where they're going to get sanitary towels during this period of menstruation. And also because of the rise of gender-based violence cases, we've also come to educate them about gender-based violence, what consent means, and what their rights are as individuals. And basically what we seek to do is envision a world where women and young girls take charge of their sexual and reproductive health. So this means that we ensure that they have access to sustainable menstrual health products and that they have the proper training on menstrual health management and sexual and reproductive health.
Hatua hiyo imepongezwa na mmoja wa washauri wa watoto wasichana katika kaunti ya Busia, Bi Redempta Anyango, ambaye ameelezea baadhi ya masaibu ambayo watoto wasichana katika kaunti hiyo wanapitia kutokana na ukosefu wa visodo.
Watoto wetu wasichana wengi huku majumbani huwa wanashindwa namna ya kununua visodo, na niko na furaha sana kupata ya kwamba hata hapa nimepata wasichana wetu warembo, watoto wenye hawajiwezi huku mabomani, sababu hata wazazi wakati huu wa corona imekuwa ni ngumu sana wazazi kupata pesa, biashara imefunga, na huku mashinani msichana kupata shilingi 50 ni ngumu. Kuna wakati tulipata kujifunza ya kwamba watoto wetu wasichana huwa wanatumiwa na bodaboda sababu ya shilingi 50 kwenda kununua visodo.
Aidha, Bi Anyango amewahimiza akina mama kufuatilia mienendo ya watoto wao wasichana badala ya kuachilia na kuwapelekea kuathirika na mimba za mapema.
Nimepata hawa wasichana warembo wawezesha binti, nitatembea nao pamoja, nitawashika mkono ili tuhakikishe ya kwamba wasichana wetu wenye hawajiwezi huku kwa maboma zao wamepata visodo. Hapa Busia nimekuja kupata ya kwamba wamama wenye hawajiwezi huwa wanatuma watoto wetu wasichana kwenda kwa mjomba, kwenda kwa shemeji, kwenda kwa nyanya, kwenda kuishi na ndugu ya dadake, kwenda kuishi na ndugu ya babake, na kule msichana hawezi jilinda. Ndiposa unapata ya kwamba watoto wetu wasichana wanapata mimba za mapema.
Sharon Tibita na Praxidis Nekesa ni miongoni mwa wasichana ambao wamenufaika na vifaa hivyo, mbali na kupokea mafunzo kutoka kwa wakfu wa Wezesha Binti.
Hizi sodo zimetusaidia sana na ni mzuri, zinatuonyesha sisi kama wasichana kuwa wasafi na zimetusaidia sana kuepukana na mambo mengi ambayo yalikuwa yanatuchangia kupotea. Tulikuwa tunapitia njia mingi sana ndiposa tuzipate.
Tu kushukuru Wezesha Binti Foundation kwa kutuletea hizi pads. Hizi pads zimetusaidia sana, ni mzuri juu ukitumia haziwezi kuaibisha. Juu hapo awali tulikuwa tunatumia hizi pads zingine za unaenda dukani unanunua, maybe mzazi hana pesa, Unamuomba na anakwambia sina pesa, na mtu fulani anatokeleza tu mahali anakuambia ati shika hii 50 bob, na hii kabla nikupe hii 50 bob nataka unifanyie kitu. Unapata magonjwa fulani na maybe unaweza pata mimba pia.
Hata hivyo, mwakilishi wa kitaifa wa wanawake katika shirikisho la soka nchini FKF, Margaret Anyango, amewahimiza wasichana kujihusisha na michezo, haswa soka ambayo itawezesha kujiajiri.
Lakini hasa, sana sana ningependa kuwahimiza wasichana, mkuje mchukue hii challenge, let us challenge these men. Tunaweza cheza vizuri kuwaliko. Na pia ningependa kuwahimiza wazazi wasiwe wanakazia watoto kwenda katika michezo, kwa sababu wazazi wengi katika area yetu hii huwa wanasema mtoto msichana akiwachiliwa ataenda kushika mimba. Mimi sikushika mimba nikiwa mchezaji, mpaka wa leo sikuenda kutafuta mimba. Mimba huwa inatafutwa wakati ule unaofaa ukiwa katika ndoa, lakini kwa michezo huwa hatupati mimba. Kwa hivyo wazazi, ninawaomba msiwe mkikazia watoto wakiwa wanataka kuonyesha talanta zao na nyinyi mnawafungia katika manyumbani.
Licha ya ufadhili huu, shirika hili linatoa changamoto kwa wahisani wengine kuingilia kati na kusaidia wasichana ili kuweza kujiepusha na mimba za mapema ambazo zimekithiri wakati huu wa janga la korona. Robert Malala, Nyota TV, eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia.
Baada ya Rais Uhuru Kenyatta